Baba yako au mama yako aliwahi kosea kutoa sadaka, unajikuta unapita kwenye adhabu. Fikiria vizazi vya Kaini vinajikuta vinapitia kwenye adhabu, kisa ni kosa la baba yao Kaini, ambaye alikosea kutoa sadaka na aliambiwa atengeneze, hakuwa tayari kutengeneza. Usifanye mchezo na sadaka. Haleluya! Heri ukaribie usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Ukikosea, badala ya kubarikiwa unaweza kupata adhabu. Na ukiona umekosea na unasikia Mungu anakuambia umekosea, jua neema ya Mungu iko na wewe. Kuna watu waga wanakosea na hawaambiwi. Yaani umekosea, huambiwi kama umekosea, ila unapigwa. Kacheki habari za kipindi cha Daudi. Njaa inaingia kwenye ile nchi. Biblia inasema miaka 3.5 njaa, alafu hawaambii chochote. Daudi anautafuta uso wa Mungu. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli. Cheki, Mungu aliwapiga kwa njaa na hawakuambiwa kama wamepigwa. Wangapi mmepigwa hapa na hamjui kama mmepigwa? Yaani unakuta unatembea kwenye hali ngumu ya uchumi, hujui kama hiyo hali ngumu ya uchumi ni adhabu, hujui. Kwa unapoona umekosea na Mungu anakusemesha, shukuru. Jua ni neema. Huyu Kaini alikuwa na neema sana. Maana kila anapokosea Mungu anamjia, anamwambia ukifanya vyema utapata kibali. Ameua, anafuatwa. Yuko wapi Habili ndugu yako? Lakini hachukui nafasi ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujibu hili swali. Kwa nini Mungu anataka tutoe sadaka? Moja, Mungu anahitaji sadaka ili aitumie hiyo sadaka kukusaidia, kukutoa kwenye aibu yako, kukutoa kwenye uchi wako. Kitabu cha Mwanzo kile, turudie ile tatu sura, Mwanzo sura ya 3 ile mstari wa 21. Ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Nikakwambia kwamba kama Mungu aliwavika mavazi ya ngozi, maana yake alitoa sadaka ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alihitaji sadaka kuitoa? Alikuwa anatafuta kuwasaidia wakina Adamu na Hawa mkewe, maana walikuwa wamekamatwa na aibu baada ya kuwa wamejiona wako uchi. Kwa alikuwa anahitaji ile sadaka ili aweze kuwasaidia kuwafunika ile aibu na uchi waliokuwa nao.